Karibu mtazamaji wa Kishamba TV. Leo tumekuja kwenye mazungumzo maalum na mkurugenzi wa Mama Ongea na Mwanao, Steve Nyerere. Tunafahamu kwamba tuko kwenye kipindi cha kuelekea uchaguzi mkuu wa viongozi wa taifa letu la Tanzania watakaotuongoza kwa kipindi kingine cha miaka 5. Hivi karibuni vyama mbalimbali vimekuwa na mchakato wa kuchukua fomu kwa wanachama wake wanaoomba ridhaa ya kugombea kwenye nafasi mbalimbali ikiwemo udiwani, ubunge, lakini pia tunafahamu huu ni mwaka wa uchaguzi wa rais wa nchi. Sasa mimi nikawa nimeona ni kimya sana, tujamuona Steve Nyerere kwenye jukwaa lolote lile la kuweza kuchukua fomu na kutuambia ni wapi sasa anakwenda kuomba ridhaa ya kuweza kuwatumikia Watanzania. Na tumefika hapa na kiukweli tumepata mapokezi ya kutosha, na nikukaribishe sasa moja kwa moja kwenye mazungumzo yetu haya ambayo yatakuwa yanalenga kuzungumzia na kutazama masuala mbalimbali ya hapa nchini Tanzania. Leo tumebahatika kuja hapa kwenye ofisi za Mama Ongea na Mwanao Mbweni, Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuzungumza na mkurugenzi mtendaji wa Mama Ongea na Mwanao au mwenyekiti kwa jina maarufu Steve Nyerere. Unaweza ukachagua jina utakalomuita, kila mtu ana namna yake anayopenda kumuita. Unaweza ukamuita mstaafu, vyovyote utakavyoamua kumuita Steve Nyerere, yeye anapokea. Na tumekuja kuzungumza naye mambo mengi. Tuko kwenye wakati wa uchaguzi, tumeona hamasa, tumeona mwitikio mkubwa sana kwenye nchi yetu. Sijamuona Steve kwenye hiki kipengele ambacho tayari kimemalizika, na nikashawishika kutamani kusikia kutoka kwake nini hasa kiko nyuma. Sijamzoea hivi Steve, nilitarajia kumuona Iringa kule ama sehemu yoyote Dar es Salaam, kwa sababu Steve Tanzania kokote akienda kujitambulisha basi atafahamika kama mtoto wa nyumbani, na leo ametukaribisha hapa. Basi na wewe pia ungana nasi kwa ajili ya mazungumzo haya ambayo yatakuwa na engo nyingi ya kuweza kuzungumza na Steve Nyerere zaidi. Kwanza Steve, habari za siku?
Safi kabisa, mambo.
Salama kabisa.
Unaendeleaje?
Hatujambo. Na wewe?
Ndio, karibu, niko bie.
Tunashukuru kwamba tunaendelea kuchapa kazi na kuendelea kuijenga nchi yetu.
Safi kabisa.
Mama na mwanao na nyie?
Sisi tunaendelea, kazi zisonge mbele, kazi na utu, tuko pamoja, tunasonga mbele.
Yeah. Tunasonga mbele. Sijakuona kwenye kuchukua fomu Steve, kupitia chama chochote kile ambacho kilitangaza kushiriki uchaguzi kwa mwaka huu, na zoezi linaendelea kwa baadhi ya vyama, huku Chama cha Mapinduzi kikiwa kimekamilisha zoezi hilo.
Na uzoefu wa kuchukua fomu, ndio maana kila jambo lina kiasi.
Sawa.
Sio kila jambo ufanye kila wakati, yani usifanye kila jambo kila wakati ukalifanya kuwa mazoea. Jambo la kuchukua fomu lazima kujitathmini, wewe unaenda kuwa mgombea, unaenda mgombea wa chama gani? Hiyo nafasi, hiyo sehemu unayoenda kugombea, ni kweli unajulikana au unaenda kupiga picha na fomu?
Okay.
Sijui unanielewa. Ni kweli una nia ya kuwasaidia wananchi wa pale au unaenda kuwatawanya, kuwagawanyisha?
Sawa.
Je, ukipewa hayo majukumu utayamudu?
Sawa.
Una nafasi kuwatumikia wananchi? Ni kuwa na nafasi ya kuwatumikia wananchi.
Sahihi.
Kazi ya kuwatumikia wananchi ni ngumu sana, ni kazi ya uwajibikaji, ni wito. Umeitwa kweli kuwatumikia wananchi, au kwa sababu unataka ukapige picha bungeni, au unataka ujulikane ni diwani?
Ni kweli.
Ni kazi ngumu sana kumhudumia mwananchi, kwa sababu mwananchi muda wote anataka kumuona kiongozi wake. Una muda wa kiongozi wake, au ndo unaenda kubadili laini ya simu
Kweli kabisa.
ili uje upatikane tena kipindi cha uchaguzi ujao? Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo mimi niligombania Kinondoni, katika watu 36 tulikuwepo, mimi nilikuwa mtu wa sita miaka ya nyuma. Nilipita kata kwa kata, mtaa kwa mtaa Kinondoni, nikakosa, lakini nilipata ujuzi. Nilijifunza wapi nilipokosea, wapi nikarudi kwenye chama changu, kuzunguka nchi nzima kutafuta kula sasa za mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Kipindi kile alikuwa Dr. Buriani John Pombe Magufuli na mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Tukazunguka tukapata kula za kutosha na tukapata ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Baada hapo tukaendelea na maisha, ikaundwa serikali na maisha yakafanyaje?
Yakaendelea.
Yakaendelea. Safari hii yuko Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, na ni mgombea akiwa na mgombea mwenza Emmanuel Nchimbi. Lakini kabla ya hapo niligombea tena Iringa. Wajumbe
Watu wazuri.
sio watu wazuri. Wajumbe wakanipa kula sita, nikaona wajumbe wameamua kuniadhibu.
Ndio. Ndio.
Basi nikaondoka tena. Kwa hiyo sina akili ya kusema kwamba ni haki yangu.
Ndio.
Ukianza kuweka kitu haki yako, hata ukiwa unakosa utaona kama unaonewa.
Ni kweli.
Unaona kama we una haki ya kupewa kile kitu. Kwa hiyo mimi kwangu haikuwa haki yangu kuwa nagombea nagombea nagombea. Maisha kuna muda unafika unaachana na hicho kitu. Mimi kazi yangu nikasema nibaki kwenye taasisi yetu ya Mama Ongea na Mwanao, kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan katika uchaguzi na katika kuendeleza gurudumu ambalo analifanya Katika kuboresha na kuambia Watanzania miundombinu anayoifanya Mheshimiwa Rais ni hii, ni hii, ni hii, kuambia Watanzania, kupita kwa Watanzania, kuambia nini serikali imefanya, nini iliahidi, nini imetekeleza, nini bado, nini tunakwendaje, na mifumo mizima kama taasisi tunaweza tukaifanya. Kwa hiyo kazi ya kugombea nikawaachia na wengine wapate hiyo nafasi. Sio kila saa nishindikize Steve, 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 sio jambo jema sana.
Yeah, kweli. Na tumeona mwitikio ni mkubwa sana, wasanii, wadau wengine. Hii inamaanisha nini?
Cha kwanza inamaanisha kwamba ni chama ambacho kinakubalika.
Sawa.
Ni chama ambacho kinakubalika, na sio kwamba vyama vingine hamna, vipo, lakini wanachama wao hawataki kujitokeza kama walivyojitokeza kwenye sisi, maana ni uhuru wa demokrasia.
Sahihi.
Ni uhuru wa demokrasia. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba CCM imetoa uhuru wa mgombea kwamba jamani, anayetaka kugombea ili mradi awe na akili timamu na ufahamu mzuri, anajua kusoma na kuandika, karibu.
Anajua kusoma na kuandika.
Kwa hiyo hata waliokuja kwenda kuchukua fomu walienda kuchukua fomu, umeshanielewa? Wengine ndo kama nilisema, wengine walienda kupiga picha na fomu ili waonekane, wengine walienda kutrend, wengine walitaka kuweka history tu. Unajua hata kushika ile fomu ya Chama cha Mapinduzi kwamba nilishawahi kwenye maisha yangu kushika uniform ya chama tawala, lakini mimi sina nia ya kugombea.
Sahihi.
Umeshanielewa? Lakini nilinunua fomu. Kwa hiyo inabaki kuwa nini kwenye kategori ya history. Hiyo haikatazwi. Uhuru. Chama kimeingiza fedha. Umenielewa bwana? Chama kimeingiza fedha, chama kimeongeza wanachama wapya, chama kimetoa uhuru wa mwanachama kuchukua fomu. Sasa kwenye makato huku ndio tutaona sasa yupi wananchi wanamtaka. Kwenye makato kuna watu wametoka tu hapa, umetoka hapa Dar es Salaam umeenda kugombania Lindi, au umeenda kugombania Mtwara, au umeenda kugombania Nachingwea. Sasa maana yake nini? Maana yake kwamba umeenda ndio wamekuona siku ya kuchukua fomu. Maana yake wewe umeenda kupiga picha na fomu, umeenda kuitangaza CCM mkoa wa Shinyanga, umeenda kuitangaza. Kwa hiyo ni jambo jema, na ni kweli nipongeze chama, kimeingiza hela nyingi.
Sahihi.
Kimeingiza hela nyingi kwa sababu wagombea walikuwa wengi, na chama nikipongeze kwamba kimetoa uhuru kwa wanachama. Kimetoa uhuru wa wanachama kugombea wanachokitaka. Na hilo ndio jambo ambalo awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan imefanikiwa kutoa uhuru wa chama, kutoa uhuru wa wanachama wake. Gombanieni, tunataka sura mpya kwenye majimbo, tunataka sura mpya kwenye udiwani, na tunataka watu wenye kuwajibika na kujua kwamba tuna jukumu la kuleta maendeleo katika taifa letu la Tanzania.
Kabisa. Na kwenye hilo sasa, huu ni mwaka wa uchaguzi. Zoezi la kuchukua fomu linaashiria kwamba tayari tuko kwenye mwaka wa uchaguzi. Steve Nyerere, unazungumza hapa kuhusu dhamira ya dhati kwa wale wote ambao walichukua fomu. Unakwenda kuchukua fomu, una lengo la kuwasaidia Watanzania. Turudi kwa Watanzania wenyewe, unawaambia nini hasa kwenye kipindi hiki ambacho tunakwenda kuchagua watu watakaotumikia kwa miaka 5?
Watanzania wamebadilika, wanamjua mgombea wao, wanamjua mtu ambaye ana uwezo wa kuwatoa hapa kuwapeleka pale. Hawachaguliwi tena, wanaenda kuchagua kwamba tunamchagua huyu atatufaa. Kwa hiyo katika yote ya yote hayo wataenda kuchagua watu ambao wataona kabisa kwamba tumeenda kuwapigia kura watu sahihi. Kwa hiyo na mimi kwa namna moja ama nyingine nadhani tuwaachie Watanzania baadaye watakachokiamua kwamba wanaenda kumchagua mtu sahihi. Na wanachama wa CCM nao watafanya hivyo hivyo. Tunaenda kumsimamisha mgombea sahihi ambaye tunajua kabisa atawajibika na tunajua kabisa ataamua kutoa muda wake kuhakikisha wanachama waliomchagua, umeshanielewa, wanachama au wananchi waliomchagua, aliwaahidi 1, 2, 3, 4, 5, ataenda kutimiza yale aliyoyaahidi ili aendelee kuwepo.
Sahihi. Ndio. Kabisa.
Kwa sababu miaka siku hizi imekuwa miaka kama usingizi tu.
Kabisa.
Ukiamka kumekucha, ukilala kumekucha. Kwa hiyo nadhani ni muda sasa tunapochagua wabunge, madiwani na viongozi wetu wa ngazi ya juu, tunachagua viongozi ambao watatuletea mabadiliko ya kiuchumi, mabadiliko ya maendeleo na uzalendo wa kutosha kwenye taifa letu.
Hapo ni kuelekea uchaguzi mkuu. Umewahi kugombea mara kadhaa, umetuambia hapa Kinondoni na baadaye Iringa, lakini kwa bahati mbaya kura hazikutosha. Wajumbe waliona bado haufai kuwa kiongozi wao. Inaweza kuwa hiyo ndio tafsiri ya moja kwa moja. Lakini Steve amejihusisha na masuala mengi sana kwenye taifa hili. Umefanya kampeni kubwa zilikuwa na matokeo kwa Watanzania, sio tu mtu mmoja mmoja, kwa Watanzania kabisa.
Inawezekana watu wengi wanakuona kama mtu unayefaa kuingia serikalini sasa moja kwa moja kuwasaidia Watanzania ukiwa kama kiongozi unayeaminika ama unayefahamika huko kwenye eneo lile, lakini kwa muda mrefu jambo hilo limekuwa halitokei. Mikeka inapotoka ya Ikulu, watu wanajaribu kutazama jina la Steve Nyerere, hawalioni. Nini unataka kusema kwenye hili? Ama unataka kuambia nini wale ambao huwa tunaiangalia ile mikeka kwa utulivu sana, pengine tutaliona jina la Steve Mengele kama mwakilishi wa Watanzania kwenye jimbo fulani, kwenye wilaya fulani, ama kwenye halmashauri fulani?
Kila matokeo hayatoki tu kwa sababu binadamu anaamua. Matokeo mengine yanatoka kwa sababu kibali cha Mungu kinaamua. Usio naamini kabisa kwamba kuna kibali cha binadamu. Kibali cha binadamu ni kivuli tu. Kuna matokeo ya Mungu ambayo atakutoa hapa, atakuvusha, atakupeleka pale. Kila hatua yako ni hatua ambayo Mungu aliisababisha uvuke uende pale. Usizani ulisogea tu pale. Wewe leo Kishamba umetoka hapa, umekuwa mtangazaji mzuri, umekuwa mwanaspoti mzuri, na ukiangalia ulipotoka nyuma, ulisikia kelele za mbwa mwitu zikibweka. Kuna watu wakasema huyo hawezi, hafai, hana lolote, tutaona mwisho wake. Usirudi nyuma kuangalia nini mbwa mwitu anapiga vipi kelele. Sogea mbele, angalia mbele. Kwa hiyo inawezekana watu wananiona kwamba nafaa, na inawezekana wengine wananiona sifai, na inawezekana kila mtu, lakini siku Mungu akitwaa akasema bwana wewe unaweza, wewe huwezi. Naona kuna kelele nyingi, naona kuna vitu vingi, naona kuna watu wanakuwa na hisia kabisa. Na wengine wanaandika mpaka matusi kwenye mitandao nini na nini. Moja ni changamoto, lakini mimi binafsi cha kwanza na roho ya kupokea. Yani mimi kwangu hakuna jipya ambalo sijalizoea.
Sahi.
Hilo namba moja. Namba mbili, kila hatua yako unayopiga maamuzi hayatoki kwa binadamu, ni kibali cha Mungu ambayo Mungu anaenda kumtwisha yule anayeenda kukupa hiyo nafasi. Namba mbili, hata hapa nilipofika ni mapenzi ya Mungu, kutokana na nilipotoka, kutoka kijiweni, kutoka kuwa mfanyakazi wa ndani, kutoka kuwa daladala, kutoka kucheza shoho, umeshanielewa bwana, kutoka kuwa mwigizaji mpaka kumiliki tu ofisi na kitu cha kufanya.
Ndio. Ndio. Sawa. Sawa. Sawa.
Unajua vijana wengi hatuna kitu cha kufanya, ndio tatizo lipo.
Ni kabisa.
Unaamka asubuhi huna kitu cha kufanya, huna pa kwenda. Madhara yake unakaa kijiweni unaisema tu serikali kwamba hawafanyi lolote, huna pa kwenda, hamna chochote, huna pa kwenda, wanazingua, huna pa kwenda, uwezi, huna pa kwenda.
Kabisa.
Ni kwa sababu huna shughuli unayojishughulisha nayo, hujiongezi. Wengi tunao wasomi hapa wanaamini wakitoka university watapata ajira. Ajira mojawapo ni wewe kujitambua kwako. Siku ukiamua kujitambua ni ajira. Sasa wengi wanaamini, na hakuna sehemu serikali ilisema kwamba ukisoma nitakupa ajira. Hiyo kipengele hakuna. Hakuna. Nitafutie sehemu serikali ilisema ukimaliza university, ukimaliza masomo Ulaya, mimi serikali nitakupa ajira. Hakuna hicho kipengele. Lakini kuna kipengele kinasema soma kwa bidii, onyesha maarifa yako, tangaza juhudi zako, utapata ajira. Kwa hiyo juhudi ndio inaenda kuitambulisha elimu.
Sahihi.
Juhudi. Elimu haiwezi kuitambulisha juhudi kamwe. Juhudi inaenda kuitambulisha nini?
Elimu.
Elimu. Kwamba pamoja na juhudi, kumbe ana elimu huyu. Na sasa hivi mara nyingi tuna hivi vitu vinapishana pishana. Sasa hivi tunao watu wana elimu lakini hawana akili.
Ni kweli.
Lazima tukubaliane, elimu na akili ni vitu viwili tofauti. Tuna watu wana elimu ndio mijinga na inayoturudisha nyuma, na tuna watu wana akili hatutaki kuwapa nafasi kwa sababu tunawahofia, kwa sababu Mungu amewapa kibali cha akili, maarifa na juhudi. Wenye elimu hawatutaki. Wenye elimu kazi yao kusema hawa hawafai, hawana elimu. Kwa hiyo wanawaaminisha na watawa. Umeshaelewa? Kwa hiyo kusogea wewe ni ngumu, hasa katika hizi nchi za Afrika. Ndio maana unaweza kuona Marekani, wengi wale wanaokuwa matajiri Marekani, hasa watu weusi wale, wana vipawa. Wana vipawa, wamepewa vipawa vile, wamevitumia vipawa vile, kwa hiyo wameajiri watu wenye elimu. Ndio unakuta wakina Mayweather, ukipewa elimu yake hapa unachoka. Wakina George Tyson, ukipewa elimu yake unachoka. Kina P Diddy, kina Jay-Z, kina Beyonce, wamesoma ukubwani, washakuwa na maarifa na juhudi, wakaajiri watu wenye elimu ili wasogee.
Na vipi kuhusiana na mwenendo wa sanaa kwa ujumla wake Tanzania, Steve?
Sanaa Bongo Flava imepiga hatua sana, ingawa nao hawataki kulegea sana, kwa sababu mazoea husababisha hasara.
Ukizoea biashara yako kwamba hii inalipa, unakuwa huna ubunifu. Kwa hiyo Bongo Flava inaenda inaenda, kuna sanaa inaitwa singeli inakuja hivi ya moto.
Ya moto.
Ushanielewa? Zamani kulikuwa kuna mziki wa dance. Bongo Flava walikuwa wamekaa kimya. Mziki wa dance wakaleta mazoea. Bongo Flava ikawa inakuja hivi, ikaipiki ile.
Sahihi.
Sasa hivi sanaa ambayo ipo inayumbayumba kidogo tunayo ni sanaa ya mziki wa dance ambayo imekuwa kiingilio bia, kwa hiyo inashusha thamani ya msanii. Ile weledi wa msanii mwanamuziki kidogo unapungua. Yaani mtu ananunua kibia kimoja anasikiliza nyimbo 14, haiwezekani. Wakati zamani kusikiliza nyimbo 14 ilikuwa kiingilio 10,000 kwa 5,000. Leo hii sasa thamani ya msanii kwenye upande wa mabendi inashuka, na hili lazima serikali iliangalie sana baadaye hapo. Lakini kikubwa sanaa Bongo Flava imekwenda, sanaa Singeli imekwenda, sanaa Bongo Movie 50-50. Tuna waigizaji wazuri, lakini milango haijafunguka.
Sawa.
Na milango yao haijafunguka ni kwa sababu wenyewe hawapo connection kuhakikisha kwamba wanaitaka milango. Wenyewe wamegawanyika. Maana yake nini? Maana yake Bongo Movie anaweza kwenda kuja kuomba kwako kazi kisha, lakini akishamaliza ukimpatia kazi anasema asije mwingine hapa.
Usimpe.
Usimpe huyo, hana uwezo wa kunipiki mimi. Kwa hiyo mnajikuta mnamfundisha tabia mbaya hata anayenunua.
Ni kweli.
Umeshanielewa kwamba kumbe hawa wapendani watatumia nguvu kazi wale wanaonunua kuendelea kuwagombanisha ili acheze na kazi zenu, kwamba bwana alikuja mwenzako hapa, lakini usimwambie, alisema wewe bwana nisikupe hii milioni 5 hii 3 tu bwana nakupa kwa sababu. Kwa hiyo utajikuta unauza zile kazi kwa mazoea ili mradi uonekane kwenye TV. Na kingine, kutokuuza copyright. Ili nililisema na naendelea kuuza. Huwezi kuuza hati miliki yako. Hata hizi tamthilia hawataki kuuza hati miliki. Inatakiwa tamthilia maana ipo tu, inawezekana ilipendwa. Sisi tulikuwa tunaiangalia Acapulco Bay miaka hiyo. Acapulco Bay ilipotoka ITV wakati huo ikapelekwa tena TV nyingine kwa sababu watu waliipenda na wengine kuna matukio wengine walikuwa wakaenda. Tulikuwa tunaangalia Sunset on the Beach kama unakumbuka miaka hiyo, Days of Lives, miaka hiyo ni vitu ambavyo vilipendwa lakini hawakuwahi kuuza na watu wanafaidika. Sasa hapa tuna mtu amefanya tamthilia 19 lakini mabadiliko ya kimwili mpaka ya kimaisha hayapo, lakini ana mabadiliko tu ya kupendwa na watu kwamba jamaa star. Kwa hiyo lazima mikataba wanayoingia wasanii wa Bongo Movie kwenye upande wa industry wahakikishe yanatoa matokeo ya maendeleo kwa watoke kwenye ubinafsi na wasikubali kwamba wakikaa na mteja wao, bosi wao, waambie tunachukua tu kazi zenu.
Kwao binafsi.
Hakuna bidhaa inayosema tunanunua tu. Hakuna. Ukisema nanunua tu inamaanisha unanionelea huruma. Nimefikaje mpaka hapa tunafanya biashara. Kwa hiyo lazima wakubaliane kwamba wao ni wafanyabiashara, tena wafanyabiashara wakubwa. Marketing ya bidhaa yako haifanywi na mtu wa nje. Marketing ya bidhaa yako unaifanya wewe, kama utafanya maamuzi kwamba mimi ni mkubwa, nahitaji kufanya nini? Marketing. Unaiambia, unawapeleka watu wanafanya marketing, wakikaa kwenye meza wanajua kabisa hii bidhaa ni ya milioni 800, hii bidhaa ni ya bilioni 1, hii bidhaa na hilo litawapeleka mbali kama watatoa zile chuki. Lakini kingine natamani kuwe na vyombo vingi ambavyo vinanunua tamthilia za Tanzania. Kwa mfano mimi nilitamani moja ya vitu ambavyo nimalizie kukuambia, tunazo TV mbili, Azam TV na DSTV. Na bahati mbaya DSTV kidogo imebadilika, nimeambiwa. Azam ni soko binafsi, haliwezi kupangiwa, sio chombo cha mamlaka serikali. Azam wanaweza tu akaamka asubuhi akasema, bwana mnapandisha kila siku bei, mimi sitaki movie. Serikali haiwezi kumuingilia mtu alianzisha chombo chake.
Yeah.
Sijui umenielewa. Na DSTV hivyo hivyo naweza kusema kwanza movies za Tanzania hazilipi. Nini jinsi ya kuwaokoa? Lazima tukubaliane, TV ya taifa itengeneze bajeti kubwa ya kuhakikisha inawakomboa wasanii wa filamu Tanzania kununua kazi zao. Sijui umenielewa. Kwanza zitatangaza utamaduni wao, lakini pili watakuwa na uhakika wanauza wao na serikali.
Ndio.
Kwa Kwenye TV yao. Sasa hivi tunaona tunaangalia TV nyingi sana za tamthilia nyingi za Kituruki. Tunatangaza utamaduni wa nje, sio utamaduni wetu. Na ndio maana tuna limbikizo la watoto wetu kuharibika, kwa sababu tunatangaza utamaduni ambao sio wetu.
Ndio.
Kwa hiyo serikali inatumia nguvu kubwa sana, jamani, mila na desturi, utamaduni wetu, wakina Gwajima pale wanatangazwa, wa mama Gwajima. Sasa ni jambo ambalo kidogo linahitajika wasanii wenyewe wakubaliane kwamba tulikosea, tunahitaji tupatie, tunapatia vipi, tunataka nini, wajikosoe. Mimi nikikosea huwa naingia chumbani kwangu najikosoa kwamba mbona naferi, why naferi, tatizo langu lipi?
Yeah.
Wajikosoe kwamba tumekosea wapi, tunahitaji kwenda wapi. Na mwisho wasijiweke kama dangulo la watu ambao wanakwenda tu ili mradi na wao waonekane.
Yeah.
Wao ni market, ni brand. Brand haisogei hivi hivi, lazima watu wa invest ili iendelee kwenda.
Sawa, hiyo ni kwa upande wa siasa. Tunafahamu kwamba ligi yetu imemalizika na tulikuwa tuna msimu wenye hamasa kubwa sana kwenye ligi ya Tanzania Bara, ligi ambayo kwa sasa inashika ubora namba 4 kwa Afrika kama miongoni mwa ligi zinazofuatiliwa zaidi. Kuna Morocco, kuna Egypt, kuna Algeria na Tanzania inashika nafasi ya 4 kwenye ligi zenye hamasa na zinazofuatiliwa barani Afrika. Hivi karibuni nimeona pia na wewe ni mdau mkubwa sana wa michezo na umekuwa mara kadhaa unarekodi video pale inapokuwa kuna matukio ya kimichezo kwa ajili ya watani zako. Sasa labda utuambie msimu uliopita kwako, kwa timu yako ulikuwa unaishabikia ulikuwaje, ligi kwa ujumla, na pengine nini tahadhari yako kwa timu zetu zinazojiandaa na ligi yetu, lakini pia wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa?
Cha kwanza ni wapongeze ligi nzima na timu zote za Tanzania, na kikubwa tusikalili kwamba timu za mikoani zinakalili kwamba ubingwa lazima achukue, kama sio Yanga, Simba. Kwa hiyo hata maandalizi yanakuwa hafifu. Lazima tupate ushindani. Leo hii tulikuwa tunaitegemea kwamba Madrid ndio timu bora, inakula 4.
Kabisa. Kabisa.
Umeshanielewa? Kuna muda mwingine kujiamini, mtu kunyanyua chuma sio kwamba anajua ngumi. Umeshanielewa? Inaweza kama unanyanyua chuma kwa ajili ya afya tu, lakini ukipigwa moja tu niite Baba Jeni.
Ndio.
Kwa hiyo moja ya changamoto zinazokuwepo kwamba timu za mikoani zote ni nzuri, na mimi naamini kwenye timu za mikoani, kwa sababu hata wachezaji wetu 90% wa vilabu vya Simba na Yanga tunawatoa mikoani. Kwa hiyo kuna wachezaji wazuri mikoani. Kwa hiyo vile vilabu tunahitaji kwamba aidha makampuni ya mikoani, mashirika ya mikoani wa invest katika vile vilabu. Yaani badala ya kuwaza kwamba tunaweza tukainvest Simba Yanga, wa invest katika vile vilabu, hata kwenye matangazo, kwenye jezi, kwenye nini, tutavipa vile vilabu nafasi kubwa sana ya kufanya vizuri. Sijui umenielewa. Na vitaleta ushindani wa kuona kwamba kumbe bila Simba Milambo inawezekana, bila Simba Lipuli inawezekana, bila Simba Tukuyu inawezekana, au Prison inawezekana, bila Simba Leli inawezekana, Coastal Union inawezekana. Hiyo namba moja. Namba mbili, vilabu vyetu vya Simba na Yanga vijitahidi sana visiingie kwenye siasa, vitengeneze ukubwa wa vilabu. Ndio maana leo utaikuta AC Milan ipo mpaka leo, Inter Milan ipo mpaka leo, kwa sababu havijaingia kwenye siasa, vyenyewe vimeingia kulitangaza taifa lao kupitia football. Na mwisho kabisa kabisa ni uongozi mzima wa taasisi ya mipira.
Ndio.
Lazima ya TFF, lazima tukubali kuwe na challenge. Na lazima tukubali kwamba viongozi wetu wanaoongoza mpira wasionyeshe wamebezi sehemu gani, hata kama una mapenzi.
Ndio.
Lazima wawe fair.
Ndio.
Umeshanielewa? Wakiwa fair wataleta amani ya football, wataleta amani ya furaha ya mpenda mpira.
Ndio.
Umeshanielewa? Wasifanye maamuzi ya kukurupuka ambayo yata affect washangiliaji, mashabiki.
Mashabiki.
Wasifanye hivyo kamwe. Nadhani watakuwa wamejirekebisha. Wafanye vitu ambavyo vitaleta ongezeko la watu kujaa kwenye viwanja vyetu, ili mapato yaongezeke na mpira uendelee kufanyaje? Kupendwa. Wanaotakiwa kufanya mapato yaongezeke na mpira uendelee kukua sio Simba wala sio Yanga, ni utaratibu mzuri utakaoletwa na TFF.
Utaratibu mzuri tu, sio kwamba leo mechi imeahirishwa watu washakata tiketi, ile hasara nani anairudisha? Umeshanielewa? Kesho mtu anazira aendi. Umeshanielewa? Migogoro ya TFF isiwe vyanzo vya klabu. Migogoro ibaki kuwa siri ya migogoro ya taasisi. Umeshanielewa? Kama kuna watu ambao tunadhani hawatakiwi, basi watupishe ili mpira wetu uendelee kuwa imara. Kwa hiyo moja ya vitu vingine ambavyo sasa hivi nimeviona vinazoofisha mpira wa Tanzania, hata kama tumekuwa wanne, ni kukosa viongozi bora, na kama wapo, kutokuwapa uhuru wa kuvisimamia. Na kikubwa zaidi nimpongeze Mheshimiwa Rais, mwaka uliopita ameleta chachu kubwa sana ya goli la mama, kikoba cha mama, mkoba mama.
Yeah. Sahi.
Nadhani lilikuwa ni jambo zuri. Je, tubuni nini ligi inapoanza mwakani kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba mpira unakuwa chachu na ajira, kwa sababu mpira ni ajira, unakuwa chachu kwenye ajira kwa vijana.
Nakushukuru sana Steve, na kama kuna chochote ambacho nimesalia sikukuuliza, basi tutumie muda huu kuzungumza.
Mimi nakushukuru sana. Tunaelekea kwenye uchaguzi.
Yeah.
Sifa taifa letu ni amani na utulivu. Afrika katika nchi ambayo unaweza ukajivunia ukatembea kuanzia ulipoamka mpaka utakapoamka kesho yake bila kuguswa, bila kukutana na polisi, bila kupigwa, bila ni Tanzania. Na moja ya sifa ya Watanzania, sisi wote hatuna ukabila, hatuna udini, hatubaguani. Na ndio maana unaweza kukuta mimi nikaenda kuoa Mtwara, mimi nikaenda kuoa Unguja. Unaweza kuona kuna Mkristo na Muislamu wameoana na wanaishi na wamezaa watoto wazuri tu, na maisha yanaendelea, na tukawapa uhuru hadi watoto wetu. Mimi pale nyumbani kwangu na mtoto anaitwa Halia, ni Muislamu, lakini baba yake ni Christian. Ni uhuru tu ambao tumepewa na Mungu, sio na binadamu, na Mungu.
Kabisa.
Na taifa la Tanzania limebarikiwa kwa mikono miwili, sijui umenielewa.
Yeah.
Na asije mtu akatuambia kwamba mnapoelekea pabaya, mwongo. Aje mtu atushindikize kuleta maendeleo, kwa sababu tuna ardhi ya kutosha, tuna madini, tuna bahari, tuna mbuga, tuna kila kitu cha kujivunia.
Yeah.
Kwa nini hatusogei? Tusitegemee tena kukopa, tutegemee kuwakopesha. Tuna kilimo cha kutosha, tuna ziwa Victoria, tuna bahari, nakwambia tuna vitu vingi sana. Kama Watanzania siku moja watasema hivi, muungano huu wetu tuliokuwa nao, upendo huu wetu tuliokuwa, tufanye kazi kwa bidii, tuwe wabunifu, sisi tutaenda kuizidi China kama tutakubaliana. Maendeleo hayaletwi kwa kubaguana, maendeleo yanaletwa kwa makubaliano. Tuwe wote na vision hii kujenga Tanzania. Na Tanzania tunaweza tukawa mfano wa Afrika. Natamani tuwe wa pili kutoka South Africa. Tukasema kwamba sisi tunataka kuwa wa pili kwa maendeleo. Tunayapataje? Tunayatafutaje? Ni jinsi tutakavyoamua kwanza kulinda amani yetu, pili kuitumia mali tulizopewa na Mungu, kuhakikisha kila Mtanzania anahakikisha ulipaji wa kodi, wageni wanaokuja wanapokuja kuvitumia wavitumie kwa staa na ulipaji wa kodi, na kila mmoja awe balozi wa mali ya Tanzania. Lakini pili, twende ukija huku kwenye mambo ya dini, kazi ya dini ni kuliombea taifa. Kazi ya dini ni kuwaombea viongozi wetu. Kazi ya dini ni kututoa sisi hususan vijana ambao tunatoka nje ya miko na mila na desturi ya taifa letu. Kazi ya dini ni kutuambia jamani, hakuna ndoa ya jinsia moja. Jamani, huko tunapoelekea kagueni watoto madaftari. Zamani ulikuwa ukirudi wewe shule mzazi anakukagua daftari.
Yeah.
Sasa hivi mzazi yuko lazi apoteze mtoto wake kuliko kupoteza simu.
Yeah.
Mzazi ana muda na simu kuliko kuwa na muda na mtoto wake. Ana muda na WhatsApp kuliko kuwa na muda na mtoto wake. Kwa hiyo majukumu tumeanza kuyapoteza wenyewe. Watoto tunawaharibu wenyewe kwenye hizi familia zetu. Kwa hiyo vision ya familia yako ni wewe baba na mama mkikubaliana kujenga familia. Kwa hiyo turudi kwenye majukumu yetu ya kujenga taifa letu, kuliombea taifa letu, na vijana tunatoka kijiweni tunakuja kufanya kazi. Maisha ni unapotoka asubuhi, unapokwenda. Haimaanishi unakwenda wapi. Ule wito tu wa kutoka tu au kuamka asubuhi umeyapatia.
Kabisa. Asante sana mwenyekiti.
Asante sana.
Tunakushukuru kwa muda wako wote uliokuwa nasi hapa. Bila shaka umepata kufahamu kwa nini Steve Nyerere hateuliwi. Pale ambapo unaona gamba kutoka Ikulu limetoka, anajisikiaje? Amepata kutujibu hapa kwa nini hajachukua fomu. Tumemsikia hapa kwa pamoja. Usisite kuendelea kutufuatilia kwenye YouTube zetu na social media account. Tunapatikana kama Kishamba Media ama Kishamba TV. Pia unaweza kutufuata kwa hapa YouTube. Asante na karibu wakati mwingine.